Na ningetaka tuingie kwa neno na ningetaka utoe Biblia yako. Na leo nafundisha ahadi ya nyumba ya Bwana sasa. Ambia jirani sasa. Mwambie hivi sasa kuna ahadi. Mwambie kuna ahadi. Na Mungu Baba apokee sifa na shukrani. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Hagai mlango wa pili. Hagai mlango wa pili, na nimesema hii ni ujumbe wa nyumba ya Mungu wakati huu. Haleluya. Nimeshukuru Mungu kwa kuona wa mom from Kirinyaga na ushuhuda wake, nimeona akijitembeza na ni muujiza mkubwa sana. Bwana Yesu ainuliwe. So ukifika kitabu cha Hagai, fungua mlango wa pili na tuangalie kuanzia mstari, tusomewe mstari wa 6, 7, 8 na 9. Na Bwana Mungu atatubariki. Na hii ni ujumbe wa nyumba ya Bwana sasa.
Hagai mlango wa pili kuanzia mstari wa 6 hadi 8 hadi 9.
9.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu
Nitasitikisa hizo mbingu
na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu,
Ndio. Ndio. Nitaijaza nyumba hii utukufu.
Asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Ndio.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Ndio.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
Kuliko utukufu wake wa kwanza.
Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Nitawapa amani wa majeshi.
Karipio na ahadi.
Haleluya. Hii ni ahadi ya nyumba ya Mungu kwa sasa. Bwana wa majeshi ainuliwe. Na nimekuja kuhubiria kwamba kuna mambo Mungu anafanya kwa sasa katika ushirika huu wa God's Commanding, na ni vyema ufahamu kwamba Mungu amekuhesabu kuwa pamoja na nafasi hii. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakati Mungu anasema nitaweka utukufu kuliko ule wa kwanza, inamaanisha God is speaking to transform you. Hallelujah. Kuna wakati watu wanafikiria Mungu anaongea kuhusu hii mjengo. Bwana Yesu ainuliwe. Mwambie jirani, Mungu haongei kuhusu mjengo. Anaongea kuhusu wewe uliye hapa leo. Ujumbe huu ni wako. Bwana Yesu ainuliwe. Hii ni ahadi kwamba kuna ule utukufu umekuwa na kwamba kuna yale mambo ya kiungu yamekuwa yakitendeka hapo mwanzo mpaka hivi sasa, lakini Mungu anaahidi mambo mapya yatatendeka kuanzia sasa hivi. Haleluya. Na anaahidi kuleta utukufu wa ajabu nyakati hizi kuliko yale alikuwa amefanya. Ikiwa kuna miujiza ilikuwa ikifanyika, inakuja maradufu kwa wakati huu. Ikiwa kuna milango ilikuwa imefunguliwa ya kifedha na mkapatana nazo, maandiko inasema wakati huu atafanya zaidi. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo Mungu anazungumzia ku transform the grace more than what you think. Hallelujah. Na Bwana Mungu unapomwamini na unapoliamini neno hili, utaona matendo ya ajabu. Inasema hivi, kwa maana Bwana asema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi. Sikiza sana vile anavyosema. Mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitasitikisa mbingu na nchi. Haleluya. Kutikiza, wale ambao watu washaienda kulima kahawa. Kuna wakati tulikuwa tunatandika chini ya kahawa na unaitetemesha na kahawa inamwagika hapo yenye imeiva. Bwana Yesu ainuliwa. Na mambo makubwa inafanyika, inakuwa kasi yako ni kurokota. Wakati Mungu anasema atatikiza, kuna maana kwamba kuna sehemu zitatetemeshwa kwa sababu ya maisha yako. Ambia jirani, kwa sababu ya maisha yako.
Kuna sehemu zitatetemeshwa na kuna watu wataamuriwa ili waje maishani mwako. Hivyo ndivyo Bwana anasema. Na wacha tuone watakuja kufanya nini. Na bahari na nchi kavu pia bahari itatikiswa. Bwana Yesu ainuliwe. Haya, mstari wa 7 unasema, nami nitatikisa mataifa yote, makabila zote, nchi zote. Haleluya. Vitakuja mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote. Bwana pia ataamuru vitu vinavyotamaniwa. Bwana Yesu ainuliwe. Katika mataifa yote kuna vitu, mataifa yote kuna vitu vinavyotamaniwa kama dhahabu, diamond, magari, manyumba, madora. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu anasema ama anaamuru kwamba kwa wakati huu atatikisa mataifa kwa hizo vitu vinavyotamaniwa ataviamuru. Bwana Yesu ainuliwe. It's like God is transforming us from this glory to another glory. Hallelujah. Now, I want to tell you, the word of God cannot come and go back empty.
Yes.
Hallelujah. Do you believe?
Yes.
Neno la Bwana haliwezi toka bure. Linapotoka, linatoka likimaanisha, na Bwana Mungu anamaanisha kuna watu, na ninaamini ni kila mmoja ambaye atapokea ujumbe, maisha yake itakuwa transformed to the new dimension. Hallelujah. Bwana anataka kufanya kitu kipya, na ndio nimekuambia ni ujumbe wa nyumba yake. Mstari wa 7 part C inasema, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Mungu amaanishi hii mjengo, amaanishi hii paa, amaanishi hizi kuta. Bwana Yesu ainuliwe. Anamaanisha wewe. Ataweka utukufu mpya, ataondoa madharau, ataondoa ile sagina, ataleta movement, ataleta grace mpya ambayo itakushift from this area to another area. Bwana Yesu ainuliwe. In the life, Mungu atatransform biashara yako, Mungu atatransform imani yako, Mungu atatransform kuomba kwako, atainua maombi yako, atalete jambo jipya katika huduma yako unayomtumikia, atalete jambo jipya katika kutenda kwako unakotenda. Haleluya! Anazungumza transforming ya nyumba yake, na ni mimi na wewe. Mimi nasema amen. Haleluya! Angalia mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema fedha ni mali yangu. Anaapa kwanza. Unajua fedha wakati mwingine imekuwa tisho. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu anaapa akisema fedha, fahamuni kwamba fedha, fahamini kwamba pesa ni mali ya Mungu. Hivyo ndivyo anataka mfahamu. Bwana Yesu ainuliwe. Pesa ni mali ya Baba wa mbinguni. Amesema hivyo. Na kwa hivyo kuanzia hapo tunastahili kuelewa kwamba anaondoa tisho la ukosefu wa pesa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna kitu Mungu anamaanisha mahali kwamba tisho la fedha analiondoa. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tisho la fedha, umetishiwa kifedha, umetishiwa kimapato, anasema fedha ni mali yangu. Nimekuwa katika wiki hii nikililia Mungu na namwambia Mungu, umenipa kazi hii na kazi hii mali imefika inahitaji pesa, si unibarikie watu hawa na fedha, tukuabudu bila kuangalia mambo ya pesa. Bwana Yesu ainuliwe. Tuwe tunatafuta utakatifu na kukaa mapenzini mwako, tuache kuzungumzia fedha. Na Bwana Mungu akaniambia ninene ujumbe huu, because God cannot transform people when they are not aware. Kila Mungu anafanya hapa, ana create awareness in you because is going to do a new thing. Bwana Yesu ainuliwe. So anatafuta ni akina nani watapokea neno hili, kwa sababu kupitia neno hili Mungu anaanza kufanya jambo jipya ya kimazingira yetu. Haleluya! Jina la Bwana liinuliwe. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Ameapa, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hiyo anapotangaza hiyo msimamo, ina maana kuna kitu ambacho anaenda kutenda because amedeclare yake. And you know, this is the time we need a lot of money in this house because we need to start ujenzi wa kanisa la Bwana upande ule. Bwana alitupa hii shamba na tunaanza upande ule pale hivi. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna orofa inasimama hapo ya orofa 5. Bwana Yesu ainuliwe. Then tunaanza kuta ya kanisa pande ile tukielekea pande hii, sababu hii itajengwa imeswa hapa katikati, tutakuja kuibomoa baadaye. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa sababu hii Mungu anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Bwana Yesu ainuliwe. Sijui kama kuna mtu anaamini hivyo, Mungu anasema ndivyo. Ikiwa unaamini fedha ni mali ya Mungu, inua mkono. Haleluya. Ikiwa unaamini dhahabu ni mali yake, celebrate Jesus. Haleluya. Mungu hawezi hapa bure, kuna kitu kipya anataka kufanya. Haleluya. Na anatafuta ni akina nani watamuelewa yeye kwamba ndiye ambaye ameown everything. Bwana Yesu ainuliwe. Na anatafuta ni akina nani watamwamini na warudi waaminike ili aweze kuwatumia kutransform utukufu wa nyumba yake. Bwana Yesu ainuliwe. Mstari wa 6 inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Mwambie jirani, utukufu wangu wa kuanzia sasa utakuwa mkuu kuliko vile ulinijua. Haleluya. Mwambie vile ulinijua, jiandae kulijua vingine. Bwana anaapa juu yangu, atafanya jambo jipya kwa maisha yangu. Haleluya. Utukufu wa mahali hapa, miujiza ya mahali hapa itakuwa transformed. Kutakuwa na utukufu mpya, kutakuwa na miujiza mpya kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Kutakuwa na operation mpya kuliko ile ya kwanza. Kama hapo mwanzo ulikuwa umeona Mungu, sasa unamuona mara dufu. Haleluya. Ikiwa ulikuwa umeona Mungu, sasa utamuona maradufu. Kuna jambo mpya Mungu ana hapa kulitenda katika chumba hiki. Na ujue yeye ni mweza. Unaona kwanza anaapa that we may think nini Mungu anataka kufanya hapa. Kwa nini amegusa fedha na dhahabu? Na aongelei sana mambo hiyo, amesema fedha na dhahabu ni mali yangu. Then anaruka anasema utukufu wa mahali hapa. Haleluya. Utukufu wa hawa wana wangu. Lakini nataka kuambia jitayarishe kubarikiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Unaweza kuwa ulikuwa umeona kama umeinuliwa, lakini nimekuja kukuambia jitayarishe kuinuliwa na Bwana. Haleluya. Jitayarishe kwa mambo mapya ambayo Mungu Baba anafanya kuanzia sasa. Sababu anasema utukufu ambao unashuka hautalinganishwa na ule ulikuwa. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe nabii, jitayarishe kusikia Mungu kwa njia kubwa, kwa sababu mara hii atafanya. Haleluya. Ulikuwa umesema umeona muujiza, lakini sasa ndio utarealize umekutana na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Part B inasema, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. I love this peace. Haleluya. Hatuwezi kuwa na peace wakati vyoo havitoshi, maji iko na shida. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua plani ya hii kanisa, na very soon tutaichapisha na tuiweke kwa bana ikuange hapa. Bwana Yesu ainuliwe. Plani ya hii church mpaka iko na kitchen. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ama mtu akiona atasumbuana na chai yachelewa, anaacha. Anakuja akimaliza ibada ya asubuhi ya prayers, anaingia kitchen. Anaenda anakuwa served tea. Na nakwambia tutafika huko. Sababu Bwana ametumana. Ameagiza oda na anaamurisha oda mpya. Anasema utukufu ambayo ni wa mwisho hautafanana na ule wa kwanza. Mjengo ambao Bwana anajenga hapa haufanani na huyu. Kuna mambo mapya ambayo Mungu anataka kufanya na ameniamuru nilete ujumbe huu. Shipi kibiashara.
Kuna kushifti kimawazo, kuna kushifti kihuduma, kuna kushifti kiimani. Hallelujah. God is looking for somebody who can believe their word because Lord wants to shift their house. Hallelujah. Mungu anataka kuinua nyumba yake na anatangaza kutakuwa na utukufu mpya. Anataka kuestablish maisha yetu. Hallelujah. Mwambie neighbor, Mungu anataka kuestablish. Mwambie Mungu anakuinua. Anataka kukufanya jambo jipya. Anataka kuimarisha kwa utukufu mwingine. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu atatumia fedha na dhahabu. Haleluya. Sijui ni wangapi hapa washaiona dhahabu. Kama ushaishika dhahabu, hebu nionyeshe ushaishika. Haleluya. Nilikuwa tunajua Sharon, najua Sharon ndugu zake wanafanya hiyo kazi ya dhahabu. By the way, nimeona Mungu. Tulikuwa tukienda nyumbani na mke wangu, sikumbuki ni last year, na akaniambia simamisha gari. Nikasimamisha. Akaniambia mimi nakuamini wewe ni mtu wa Mungu. Kwa nini usitabiri barabara hii iwekwe lami? Nikaona huyu mama amefikiria. Haleluya. Nikamwambia unataka aje? Akaniambia tabiri hii barabara iwekwe lami. Na wacha nikwambie, sikuchukua na uzito ule alikuwa nayo. Nikasema kwa jina la Yesu hii barabara itakuwa na lami. Akasema, akaniambia sema tena. Nikasema mara tatu. Sijui hata kama nakumbuka. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuambia kwetu kumekanyagwa na mchina. Haleluya. Wale tushaenda kwetu wanajua vile barabara hiyo ilikuwa mbaya. Na kuambia saa hii huko unaenda na mimi. Bwana Yesu ainuliwe. Haijaisha lakini imekanyagwa. Imenyoroshwa almost 10 kilometers sasa. Ni kuisha imeisha. Bwana Yesu ainuliwe. Anatenda kwa sababu ametenda. Bwana Yesu ainuliwe. In fact, sababu kubwa sana ya kubadilisha gari ni wache ile ndogo ni sababu ilikuwa tatizo kubwa ni barabara. Lakini mshakoni kwamba tumebadilisha gari na barabara ikaletwa. Kwamba sasa hivi naweza tumia hata Mercedes E-Class ile ya chini ya 250 cc na ipepee huko. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu barabara iko safi kabisa. Nashukuru Mungu sababu ametupea. Lakini sasa Mungu anaongea mambo ya wakati huu. Ambia jirani wakati huu. Kuendelea. Hiyo area huko hautakuwa hivyo. Mwambie mapato yako kuanzia sasa kuendelea, Bwana anaitransform. Bwana Yesu ainuliwe. Mwambie klasi yako kuanzia sasa kuendelea itakuwa transformed. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna kiwango kipya. Haleluya. Neno la Bwana linasema kuanzia sasa kuendelea kuna kiwango kipya. Na napenda Mungu jinsi anavyofanya kazi. Let me tell you, God is God. And that's why I used to tell you every day, love your neighbor as you love yourself. The way the Bible says. Why? Angalia, kuna watu wameletwa hapa leo kutoka mbali. Hawatakuja siku hiyo ingine. Leo ili wasikie, sababu ni sehemu ya hiyo baraka. Lakini hawatakuwa washirika hapa, lakini hao watu ni sehemu ya hiyo baraka. It means katika ulimwengu wa roho, Bwana Yesu ainuliwe. Magari inapoumbwa kule Japani na kule kwingine, kuna gari yako imeshaundwa. Haleluya. Hapa na ni mara ya kwanza, nione watu wa mara ya kwanza. Haleluya. Unaona? Mara ya kwanza. Unaona? Kuna watu hao, hii ni sehemu yao. God is still looking to transform their life. Mungu alikuwa na mpango wa kutransform, akawasafirisha ili sehemu ya transformation ikifanyika wakuwe ndani. You see how God works? Lakini ukiwaangalia unasema, unajua sasa ingekuwa hapa ni mimi nagawa. Ni mimi mwenyewe nimekuja na physical money nagawa. Nakwambia mngefungiwa. Unajua sasa nyinyi mmetokezea watu. Bwana Yesu ainuliwe. Na anawajua. Aliwaambia twendeni, kujeni. Kujeni niwaoneshe mule mpango niko nayo. Kujeni niwapeleke mahali ambapo nimepanga mpango. Bwana Yesu ainuliwe. Hallelujah. You see how God works. So ukishaelewa hivyo unafahamu kwamba Mungu Anatembea na watu wake no matter what. That's why I tell you, siwezi kosa kukuombea. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu yale mambo Mungu anataka kufanya juu yako, hata nisipokuombea, atakupeleka mahali ambapo yataombewa na atahakikisha yametendeka. Nafungua moyo nikiambiwa ujumbe nikuje nikuletee na nikwambie pokea ujumbe huu ni wako, sio wa mtu mwingine. Bwana anataka kuwa transform kifedha na kidhahabu. Najua ni ngumu sana kuona kanisani sadaka imeletwa dhahabu, lakini nafikiri hapa tutaanza kuona. Haleluya. Sijui wangapi wataaminiwa dhahabu na walete. Haleluya. Ama akipata dhahabu anatoroka tu kanisa. Haleluya. Ni wangapi wataaminiwa na walete dhahabu? Bwana Mungu, angalia mikono hii. Watu hawa wanataka kujenga nyumba yako, ukateremke kupitia mikono hii, ukatransform nyumba yako vile umesema, sababu umeapa ukasema fedha na dhahabu ni mali yako. Umesema utukufu wa sasa hautafanana na wa gusa biashara zao, gusa ndoa zao, gusa masomo yao, gusa duka zao, gusa ofisi zao, mahali wameajiriwa. Baba, tetemesha, tikisa mbingu, tikisa mataifa, tikisa matajiri wao, tikisa makastoma zao, tetemesha Baba, tikisa malaika washuke, wawaletee ujumbe, kwa sababu Baba umeahidi. Natabiri kwa jina la Yesu, kila Mungu amekusudia maishani mwako hakuna atakayekifungia. Kila Mungu anataka kufanya maishani mwako, hakujalishi maamini wangapi, lakini hawatakuzuia. Ambia jirani hawatakuzuia, mwambie hawatakuzuia. Bwana ametumana, Bwana ametumana. Mwambie utainuliwa, mwambie utainuliwa. Hey! Bwana Yesu ainuliwe. Anatikisa, anatetemesha mataifa kwa sababu yako, that you may fight what is your blessings. Tusomewe Isaia 60:17 na 19. Haleluya. Ahadi ya Bwana ya nyumba hii kwa sasa. Haleluya. Mwambie jirani yako una ahadi mpya ya matendo ya Mungu. Maisha yako itakaa hivyo ilivyo. Mwambie hii ndio wakati wa mwisho wa kuona maisha yako ikiwa hivyo. Haleluya. Tumwambie Mungu, hii kasimu unaniona nako. Haka kasimu ni mara ya mwisho kuniona nako. Na ikiwa utaniona nako, itakuwa ni matter of choice. Hallelujah. God is transforming this house. Mungu anabadilisha nyumba hii. Mungu anabadilisha nyumba hii. Anasema utukufu huu umetuzoea. Anasema utukufu mpya ameufungulia, ameufungulia, amefungua utukufu mpya kwa ajili ya nyumba yake. Anaapa fedha na dhahabu ni mali yake. Usibabaike, huu utukufu hautaendelea kukaa, sababu Bwana analeta mpya. Hey!
Badala ya shaba nitaleta dhahabu.
Hey! Wewe, badala ya shaba Bwana atalete dhahabu. Haleluya. Bwana Mungu apewe sifa. Ulimi wangu ni ulimi wa nabii, ili neno haliwezi toka bure. Haleluya. Kuna mtu anabadilisha, alitoki bure, na kuambia weka signature ili alitoki bure. Badala ya saba,
Badala ya shaba nitaleta dhahabu.
Nitaleta dhahabu.
Badala ya chuma nitaleta fedha.
Nitaleta fedha badala ya chuma.
Badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma.
Badala ya miti Chuma.
Tena nitawafanya wasimamizi wako
Tena nitawafanya wasimamizi wako Wawe amani.
wawe amani. Na hao
Bosi yako awe na amani, akikuangalia anaona huyu ndiye anafaa. Hey! Wote wakuonao, hata madevosta wanakuona, wanaona huyu ndiye anastahili. Nitawafanya wakuu wako wawe amani kwako, hakuna embarrassment. Hey! Natabiri hiyo nyumba itakuwa na amani. Bwana yako anakuangalia, anaona huyu yule msichana nilipenda, Zenu, amani kwa biashara zenu, amani kwa nyumba zenu, amani, amani.
Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako.
Angalia jeuri, wewe ushaifanyiwa ujeuri. Bwana Yesu ainuliwe. Ushaifanyiwa ujeuri? Mimi nishaifanyiwa ujeuri. Na leo Bwana anatangaza ujeuri unafika mwisho. Bwana Yesu ainuliwe. Last year but one. Ndugu hapa alinidanganya, aliniambia, wewe fanya hivi, toa hii nipatie familia yako. Mwisho wa mwezi nasimama na wewe. Bwana Yesu ainuliwe. Alipolipwa yakuwa mteja tunayeteja hata yetu utaniona, hautanifikia.
Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako.
We, kukiwa na mpox haitakuwa mipakani mwako. Kenya imekombolewa. Kenya hatuangamii na mpox. Haleluya! Sababu taifa la Kenya lina madhabahu ya Mungu, na Mungu anasema hayo mahatari hayataingia kwa mipaka yetu. Natangaza uponyaji wa maisha yako, natangaza uponyaji wa mwili wako, natangaza uponyaji wa familia yako. Haitaatakiwa na ile majeuri ambayo yanakuweko, haitaatakiwa na Alshababu, hautaatakiwa na wakora, hamutaatakiwa na mpox, hamutaatakiwa na corona. Bwana anasema haitavuka mipaka. Yeah! Hata wachawi hawavuki mipaka ya kwako. Haleluya! Nasema wachawi hawatavuka mipaka ya kwako, hawatavuka, hawatakanyaga. Nasema hawataruhusiwa. Part 3.
Bali utaziita kuta zako wokovu,
Utaziita kuta zako wokovu
na malango yako sifa,
na malango yako sifa.
Mungu aliye utukufu wa Sayuni.
Mungu aliye utukufu wa Sayuni. Utaita kuta zako wokovu. Bwana Yesu, kutoka leo, kutoka leo, kuta za nyumba yako ya kiroho ziko anointed. Jehova ameinua ukuta mpya wa damu ya Yesu maishani mwako. Bwana anatangaza ukuta zako zitakuwa wokovu. Bwana anasema hakuna uovu uliokuwa unapenya utakaopenya mara hii. Ukuta wako ni damu ya Yesu. Jehova anakutetea na kukushindania. Tuangalie mstari wa 19. 19.
Jua halitakuwa nuru yako.
Jua, unajua jua? Wanaliwa ni jua. Mwathani. Inyuĩ mwarariwa ni jua. Gũkambia kwĩrĩria gũkua. Yaani gũtirĩ gĩa kũrĩa, gũtirĩ gĩa kũnyua, gũtironeka kĩbarũa. Lakini nginya ũyũ. Eh? Yule mama wa kibanda naye anataka pesa. Mtu wa duka hataki kukuona. Kwariwo nĩ riũa. Jua halitakuwa juu yako. Amen.
Wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake.
Yeah, nani atakuwa nuru?
Bali Bwana atakuwa nuru ya milele.
Bali Bwana atakuwa nuru ya milele juu ya maisha yako. Bwana akitransform, lazima akae kwako, alinde kile amewekeza. Lazima ulinde kile umewekeza. That's why tukijenga plot tunaweka gate na tunaweka watchman. Tulinde kile tumeinvest. Bwana leo anainvest, na kwa sababu anataka kulinda investment yake, ataangaza, ataangaza. Badala ya jua ni Bwana, badala ya mwezi usiku ni Bwana. Yehova atakuwa kwako usiku na mchana, atakuwa kwa hiyo kaduka, atakuwa kwa hiyo kibanda, atakuwa kwa hiyo biashara, atakuwa kwa hiyo ndoa. Hiyo ndoa haina vurugu tena, itakuwa na amani. Jehova atakuwa pamoja na wewe, atatembea na wewe usiku, atatembea na wewe mchana. Anaapa leo, utukufu wako wa sasa hautafanana. Bwana anasema mambo mapya, imefunguliwa mfereji. Bwana anasema mambo makuu, imefunguliwa mfereji. Maroho ya kisirani imefukuzwa kwako, maroho ya fitina imefukuzwa kwako, maroho ya wivu imefukuzwa kwako, maroho ya sababu kuna ukuta.
Ya Yesu. Bwana atakuwa ukuta, Bwana atakuwa mwanga juu, atakufunika juu, atakufunika kando, katika jina la Yesu.